Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo.
Shalom mtumishi wa Bwana.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Naona umefurahi sana leo.
Mungu ni mwema sana, namshukuru Mungu.
Kabla ya kuingia ndani kwenye uzinduzi huu wa East Africa Gospel Music Awards, kitu gani ambacho ulikuwa unakitarajia kule ndani?
Kwanza kabisa nilikuwa ninatarajia kuwa kutakuwa na uzinduzi wa hizi tuzo kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi ninaambiwa taarifa ya hichi kitu. So niliambiwa kuwa ni mara ya kwanza kinakuja kuzinduliwa. Kwa hiyo nilikuwa ninajua kabisa kuwa itakuwa ni uzinduzi. So ambacho kimetokea ni vile vile ambavyo nilikuwa ninatarajia.
Na baada ya kumaliza shughuli hii?
Baada ya kumaliza nilikuwa nategemea nitaondoka, nitarudi zangu nyumbani.
Hapana, what I mean is nyinyi kama wasanii wa gospel umesimama hapo ukipresent wasanii wengi sana wa gospel.
Ndio.
Kitu gani kipi ambacho mmeweza kunyakua na kugain kupitia East Africa Gospel Music Awards?
Unajua wameongea vitu vingi humo ndani, lakini pia nimeona serikali yetu iko pamoja na sisi.
Ndio.
Nimeona pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawajui pengine kuhusiana na thamani ya hicho kitu ambacho wako nacho. Sasa hivi watakuwa wanaona thamani na watazidisha mapambano zaidi kwa sababu tayari kuna tuzo. Tuzo ni zawadi ambayo anapewa mtu ambaye amefanya bidii na kitu chake kikaonekana kwa ukubwa, naweza nikasema. Kwa hiyo watu watazidisha maombi, watu watazidisha mifungo na watu watazidisha kufanya kazi zaidi ili wapate hizi tuzo.
Tumtegemea ObbyAlpha kwenye kategori gani?
ObbyAlpha bana, tumtegemee kwenye kategori ambayo Mungu atatamani ObbyAlpha, atataka ObbyAlpha awepo, kwa sababu sio kwa vile ambavyo mimi nataka, bali ni kwa vile ambavyo Mungu anataka.
Sasa
Yeah.
ObbyAlpha, kwenye usiku huu umekuwa ni usiku wa furaha, usiku wa baraka. Tafadhali hebu tuimbie kidogo.
Ni?
Tuimbie kidogo. Na wimbo ambao ninautaka ni ule wimbo wa mjini.
Ni Mungu ndo ananiweka mjini, sio mtu.
Ndio naniweka mjini. Sio mtu sasa niogope nini?
Sasa niogope nini? Ni Mungu ndo ananiweka mjini, sio mtu.
Mungu ndio ananiweka mjini. Sasa niogope nini?
Sasa niogope nini? Sishikiki, waliosema nitafeli wameanza.
Wameanza kushanga.
Yeah.
ObbyAlpha,
Naam.
kuna hii skendo ya wewe kuwa na mahusiano na mwali wetu mrembo Faraja Cute. Lini tutarajie kuja kula pilau?
Mwenyewe naisikia kama wewe tu ambavyo unaisikia. Yeah, sure. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni mtarajiwa, niko nafikiria ni lini nitakula pilau ili hizi tuhuma ziniepuke. Hichi kikombe kimekuwa kinanizunguka kwa muda sasa. Kwa hiyo lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu hata ikija kuwa sidhani kama ni kitu kibaya.
Sio kitu kibaya. Mdada ni mrembo na mdada ni mcute.
Yeah, sidhani kama ni kitu kibaya. Umeona eh? Ni wewe sasa huyo. Yeah, wewe ni wewe.
Relax.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi aliyompatia. Alikuwa ananisupport mara nyingi na mpaka sasa hivi ananisupport. Kwa hiyo nadhani watu wakiona jinsia ya tofauti anakusupport, wanaweza kufikiria hivyo. Juzi tu nimejirekodi pia na sister yangu mwingine challenge, wanakuja tena wana comment hivyo hivyo. Ah, kumbe yule umemwacha sasa hizi uko na huyu. Kwa hiyo huwezi kuwazuia watu kusema kile ambacho wanataka wakiseme au kufikiria vile ambavyo wanataka wafikirie. Yeah.
Wewe binafsi mtaani ama tunavyoelewa ama kudhani kwamba wasanii wengi wa gospel hawana ushirikiano, kwako wewe hii unaona unaipima kwa medani gani?
Hakuna ushirikiano, pia kuna ushirikiano.
Ndio.
Yani kitu chochote kile ni lazima wewe ukiruhusu kiwepo ndo kiwepo. Usipotaka kiwepo hakitokuwepo. Hakupo na ushirikiano kama wewe hautotaka kushirikiana. Lakini kupo na ushirikiano kama wewe utataka kushirikiana. Lakini pia tunakuja kwenye upande wa hatima. Watu tumetofautiana pia sehemu za hatima zetu.
Ndio.
So Mungu atakukutanisha na wale watu ambao atajua kabisa huyu mtu ana kitu cha tofauti na wewe ili ujifunze. Hata kukutanisha na mtu ambaye yuko sawa na wewe ili ushindwe kujifunza vitu vipya. Kila siku inatakiwa unapata kitu kipya. So kila siku Mungu atakukutanisha na watu wapya, atakukutanisha na waimbaji wengine. So ukitaka kushirikiana nao, ushirikiano utakuwepo. Usipotaka kushirikiana nao, ushirikiano hautakuwepo pia.
2025 tutarajia kitu gani kutoka kwako mtumishi wa Bwana?
Utarajie kuona vile ambavyo Mungu amepanga iwe kwa ObbyAlpha mwaka 2025. Kwa sababu sisi tuna matarajio yetu, lakini Mungu ndo anajibu la hayo matarajio. Kwa hili ni sawa na hili sio sawa.
Kwa kuna vile ambavyo sisi tunapenda na kuna vile ambavyo Mungu anataka. Mungu huwaga anataka, hapendi, yani anataka hiki kitu kitokee. Na yeye anakuwa anajua sababu ya hicho kitu. So sisi tuna mapenzi yetu, lakini Mungu ana makusudio yake.
Ndio.
Yeah.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.